Ni kitendo ambacho kila siku huangukia wenyeji wanaodaiwa kujihusisha kwa ushirikina na mambo ya uchawi. Umri hapa hauzingatiwi au haupewi heshima. Wenyeji zaidi ya 1000 walimiminika kulipiza kisasi kwa washukiwa wanne wanaodaiwa kuwa wachawi wilaya ya Nyamira Kaskazini, eneo la Kisii. Ilikuwa mchezo wa paka na panya kati ya maafisa wa polisi na wenyeji waliokuwa wakiwasaka washukiwa kutoka nyumbani mwao na kuwafurusha hadi nje kabla ya kutekeleza mauaji hayo ya kinyama.
Historia yao, CV yao sio nzuri. Hata vile watu walikuwa
Wameandika walitembeza wengine usiku.
mwenye alitembezwa alichomwa asubuhi ndiye alisema hao.
Okay.
Kuna kazi inaendelea.
Francisca Okemwa mwenye umri wa miaka 45 alifurushwa nyumbani mwake kijiji cha Kiabira na kikundi kikubwa cha wenyeji kabla ya kuchapwa, kukatwa na kisha kuuawa.
Anaitwa Nyarida Masome Abandi.
Huku mumewe akitazama tu kwa umbali na masikitiko baada ya mkewe kushukiwa kuwa mchawi.
Ni huyu wameshachoma, sijui kama walikuwa na plan tena kwenda kuchoma mwingine. Vile waliotuona nduru imepigwa, waliona nilikimbia kwa station. Nikawa kama waliwawa.
Wengi hata hivyo waliokolewa na maafisa wa polisi, wengine wao maisha yao yakifikia tamati mikononi mwa wenyeji waliokuwa na ghadhabu.
Wanaenda kuchoma kwengine.
Matukio kama haya yamekuwepo na lawama sasa zinaelekezwa kwa maafisa wa polisi kwa kulegea katika utendakazi wao wa kuleta upatanishi au usalama kati ya washukiwa. Katika kipindi cha mwaka huu pekee watu 7 wameuawa kwa tuhuma za kuwa washukiwa wa uchawi, ilhali watu 15 wakiuawa mwaka uliopita. Wiki mbili zilizopita kwenye eneo la Kitutu Masaba, watu kadhaa walijeruhiwa vibaya na nyumba 10 kuteketezwa moto kwa madai ya kuwa washukiwa wa uchawi. Zipora Karani, KTN